Kamishna msaidizi mwandamizi wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar, Daudi Anthony Luswaga, amewataka maafisa na maaskari wa magereza Tanzania kuendeleza ushirikiano uliopo baina ya Chuo cha Mafunzo Zanzibar na magereza Tanzania ambao umedumu kwa muda mrefu sasa. Amesema hayo wakati wa ziara iliyofanywa baina yao na maafisa pamoja na maaskari kutoka magereza Tanzania waliokuja Zanzibar kuja kujionea kazi mbalimbali zinazofanywa na wanafunzi waliopo katika magereza ya Zanzibar. Ziara iliyofanywa katika gereza kuu la Kiinua Miguu liliopo Kilimani, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Amesema kuwa ugeni huo kutoka makao makuu magereza Dodoma umekuja Zanzibar kwa lengo la kudumisha muungano uliopo na kudumisha mashirikiano pamoja na kubadilishana uzoefu uliopo baina ya maaskari na maafisa wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sakap Daudi amewataka maafisa na maaskari wa pande zote mbili kuhakikisha wanadumisha muungano uliopo pamoja na kusimamia na kuenzi amani iliyopo nchini, kwani wao ndio wasimamizi wakuu wa amani na utulivu kwa maslahi mapana ya nchi.
Tumepokea wageni kutoka Jeshi la Magereza Tanzania Bara ambao wamekuja kwa nia ya ziara ya kutembelea, lakini ziara ya kimichezo, lakini vile vile kwamba ni kutembelea na chuo cha mafunzo na kuangalia utendaji wa kazi zetu mbalimbali tunafanya chuo cha mafunzo katika kuimarisha na kudumisha ushirikiano wetu wa kindugu baina ya chuo cha mafunzo Zanzibar pamoja na Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Malengo ya ziara hii ni kudumisha muungano na kuimarisha ushirikiano baina ya chuo cha mafunzo Zanzibar, lakini kuimarisha udugu wetu baina ya chuo cha mafunzo Zanzibar na Jeshi la Magereza Tanzania. Sisi ni ndugu, kazi zetu zinafanana, lakini vile vile kwamba tunaimarisha na kudumisha muungano wetu wa Tanzania Bara na Zanzibar.
Naye mkuu wa msafara kutoka Jeshi la Magereza Tanzania, Kamishna msaidizi mwandamizi Emmanuel Malisa, amesema lengo la kuja Zanzibar ni kuja kujionea mazingira na maendeleo yaliyopo Zanzibar, kujifunza na kuongeza ujuzi walionao maafisa na maaskari wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar, hatimaye kuongeza ushirikiano na kufika ile dhana nzima ya urekebishaji. Sakap Emmanuel amewaomba viongozi wakuu kuangalia upya sheria kama itaruhusu kuunganisha majeshi haya, huku ukizingatia kazi wanazozifanya zote zinafanana na majukumu yao ni mamoja kama yalivyo majeshi mengine ya muungano kama vile Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi na Uhamiaji, ili kuongeza ufanisi katika kazi zao.
Lengo la kuja Zanzibar ni lengo la ziara ya kimichezo na ni lengo vile la kudumisha undugu na urafiki, kwa sababu magereza Tanzania Bara na chuo cha mafunzo Zanzibar, sisi kazi zetu ni za aina moja, ila tu majina tofautiana, lakini majukumu yetu yote ni kuhifadhi watu waliokosea sheria. Mimi ushauri wangu, kwa sababu sisi ni sehemu ya muungano, ingefika wakati magereza Tanzania Bara na chuo cha mafunzo ingeunganishwa kama ilivyo Wizara ya Mambo ya Ndani, yaani polisi au jeshi la wananchi, tuwe kitu kimoja. Na tunapokuwa kitu kimoja, tutazidi kujifunza mengi na kusaidiana mengi.
Nikiripoti Mahir Saidi, Mafunzo Online TV, habari kwa kina.